Ally Kamwe akiwasihi mashabiki wa Young Africans kwamba Disemba 2 ni mechi yao ambapo watacheza Ligi ya Mabingwa Barani Afrika dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini kabla ya hapo wataminyana dhidi ya CR Belouizdad kule nchini Algeria. Hii ni ya wananchi na wananchi wenyewe ndio wale mashabiki wa Young Africans. Katika pitapita zangu nimekutana na Smart Football Fan, shabiki wa Young Africans na mwanachama Movich, mzee wa fakti. Tapiga naye story mbili tatu kuhusiana na mwenendo wa timu yake, lakini pia kuelekea michuano hiyo ya kimataifa kwa maana Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, jicho lake analiona vipi ama anaiona vipi Young Africans ikienda kujitutumua katika michuano hii mikubwa, huku ikipambwa na zile mechi ngumu kweli kweli, Al Ahly, CR Belouizdad, lakini pia Medeama kutoka kule nchini Ghana. Mimi naitwa Jadu, nipo sambamba na Bruno Kaulela. Hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo ipasavyo. Tunapewa udhamini mnono na Siri Movie. Hawa ni wauzaji wa movie kali za kijanja, wanapatikana kule Tabata, mtaa wa Magenge, unaweza kuwapata, lakini pia popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, movie zao unazipata kupitia online. Karibu, nazungumza na Movich. Nimepatia Smart Football Fan,
Yes. Umepatia ndugu yangu, kama kaka yetu Mpenja anavyonipaga maua yangu yani, yes.
maana nalipatia ugumu kulitamka hilo neno.
Niambie kaka.
Upo vizuri?
Shwari.
Kwenye supo sijakuona jana bwana.
Nilikuwepo mzee. Yani sasa nilikuwepo japo yes, afu unajua sisi tumejitafuta angalau tumejipata.
Au ndio ile nyomi la watu.
Kwa hiyo tukifika tuna kamati yetu bwana, wewe umefika poa, hebu mpige supu kijana huyo ili aendelee na mambo mengine ya kuendelea kuitetea na kuiboresha brand ya Yanga. Kwa hiyo mimi nimekuja na mtu ambaye nilitoa maono yangu kwamba jamani, kwenye supu mimi napenda kongolo. Tafadhali sana sisi wenye familia, nafikiri watu wenye familia wenzangu tunaelewana tunapozungumzia kongolo, tena kongolo yenye bomba ile, kunakuwa kuna uloto fulani unauvuta ile, we bwana magoti nini, yani unakuwa fresh.
Mnaelewana. Unauvuta ule.
Kwa hata wewe ndugu yangu ukija kuoa nitakupa
Sasa
maufundi fulani.
mbona kama ushanitoa kwenye
Sasa wewe una familia.
Unajuaje shehe?
Sawa, unaweza kuwa una, basi tutaongea baadaye, lakini kongolo bwana, katika supu zote kongolo. Kongolo iko vizuri sana. Sisi tumeenjoy na tumehisi kutoka kwa wazee wetu, wanakuambia vijana sasa hivi bwana mambo ni mengi.
Ulienjoy.
Tuache kula machips si manini, masupu haya. Tafuta kongolo lako, piga vizuri, tafuta ugali wako wa dona, mboga za majani, maji makubwa ya moto, chapati 5 imekandwa, yani unakula unashiba, yani unasema hata ukienda kufanya kazi kwa mwamba huyo hapa.
Ile ngano imekandwa vizuri. Kwa kazi inaenda uzuri uturi.
Yes, hata ukikaa hivi unapiga fact umeshiba, unaongea maneno mazuri. Yaani huwezi kuwa tu smart ukiwa na njaa yako au na malalamiko yako ya kufungwa goli 5. Maana ukihojiwa unaona mara Mangungu mbaya, mara try again, mara sijui Kibu Dennis kafanyaje, mara yule Baleke kaenda kupiga picha vipi. Kwa hiyo unakuwa na mambo mengi, lakini ukala ukashiba, unazungumza mambo ya kisports.
Kwa nataka kuniambia hawakula wakashiba.
Hajakula. Sio umeona anaanguka anguka. Ile ya Mudathiri anaondoka ile Kapombe unaambiwa anadaka mguu. Kaka ungekuwa umekula unaanguka. Anadaka mguu. Sasa unajua Kapombe vipi bwana, nimelisi kwa babu yangu bwana Onyango. Mguu hapa.
Amna kama alikuwa anajikinga utajua.
Ujikinge kabisa ni ile clip ukirudia mtazamaji utaiona. Yaani alikuwa kashaanguka. Muda kamluka pale aende kufunga. Kaona mguu hapa. Onyango yenyewe alidaka kwa Tuisila, mimi ni nani? Njoo baba huko. Pa, kaichukua mguu kaiweka kati. Afu refa kama hajaiona kapiga kijicho pembe tu. Huyo kaondoka. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo.
Ile bila shaka ilidhihirisha ukubwa wenu ya Afrika mbele yao.
Yes, Yanga hii hata ukitubana vipi kwenye magoli. Na magoli mengi mbona tunanyimwa ya offside, tunalalamika. Lakini uone mapovu makubwa sana kwa sababu tunapata ushindi. Ile ikitokea mechi ambayo labda imetokea mechi ambayo labda ni sare alafu kuna magoli ambayo yamekataliwa, ndio utaona mambo ni mengi. Lakini kwenye mambo ya maamuzi marefari inabidi wawe smart. Yaani ili ligi yetu ikue lazima tutafute bingwa ambaye ni kweli bingwa. Na hii nalisemea sio tu kwa labda kwa vilabu vingi, hata sisi Yanga. Umeona tumefungwa goli ambalo lina madhabe mazabe, labda ni la offside, basi sema hivyo. Hiyo tumefungwa goli labda zuri na si offside liweke, kwa sababu mpira miguu hamna timu duniani ambayo inafunga peke yake. Kila timu itaenda itafungwa. Manchester City anafungwa, Barcelona anafungwa, lakini unafungwa kwa staili gani? Hiyo ndio tatizo. Na tunashinda kwa staili gani? Hiyo ndio tatizo. Kwa hiyo haya malalamiko tulikuwa tunazungumza, wenzetu Simba timu yao si ile ambayo ukimsikia Ahmed Ally anavyoizungumza na mikwala yake unaweza usingize timu uwanjani. Mikwala mingi, lakini mwisho wa siku kuna mambo ambayo wametoka kucheza na Singida, unaona kabisa maamuzi yale sio mazuri. Waenda kucheza na Tanzania Prison Mbeya kule, unaona kabisa hapa bwana Simba kuna namna fulani Boko alikuwa offside, lakini tukizungumza tunaambiwa bwana inakuwaje? Mwisho wa siku Yanga tukachukua malalamiko yao tukamkanda goli 5. Sasa hivi wanaanza kutafutana, mchezaji fulani mchezaji fulani. Kwa hiyo tukiwaambia kwamba timu yenu nyie si timu nzuri, mna timu tu ya kawaida, sio timu mbaya, mna timu tu ya kawaida, lakini wachezaji wengi wamechoka. Piga msasa. Leo hii Ramos wamecheza madabi kibao, lakini Ramos yuko wapi? Yuko Sevilla. Inafika muda unapiga msasa kwanza, wachezaji watoke waende timu nyingine, uchukue vijana waipambanie nembo yao. Unajua sisi kwanza, nikianza kutuzungumzia hapo Yanga na Simba, sisi unajua Engineer wakati amekuja amekuta wachezaji wengi sana, akaona hapa nipige msasa nianze wachezaji wangu. Na ndivyo marais wote wakiingia, kuanzia rais wa jamhuri, marais sio wa kamati sio ya Telaba TFF, sio marais wa FIFA, sio marais, akiingia anapanga safu yake mpya ambayo ataenda nao. Yale mambo ya mimi mkongwe, mimi nina dabi 25, mimi utaniambia nini wewe mtoto sio nini, yale mambo tuliyavunja. Maana Yanga kulikuwa kuna watu mamwinyi pale. Kuna wachezaji ambao yani wakikaa, bwana wewe utaniambia nini wewe, mimi mtoto wa hapa. Sasa sisi tumewatoa, alafu tukaweka wachezaji ambao kila akija mchezaji kila akicheza na nikifanya uzembe na mtu yuko nje. Sisi tunaenda kumsajili Kibwana, tunamsajili Jobu, watu waamini tutaenda kucheza wapi? Wakina Mwamnyeto wanakuja pale, wakina Kibabage wanakuja pale, watu wanaenda kucheza wapi? Lakini kwa sababu Yanga ni timu ya vijana, timu ya watu wote, jitihada zako unacheza. Leo hii niambie, ukuta katikati pale na tumemleta na Baka, ukuta katikati wanacheza wao. Kwa hiyo niambie pale Simba upande wa kushoto, upande wa kulia, hata wakicheza na Inyimba, hata wewe timu ya Mpenja ile, vijana wa Mpenja mkusanyike pale mkaombe mechi labda na Simba Bunju, tatu Shabalala, tatu Kapombe, mtajua nyie. Twende kwenye ligi kuu, Shabalala Kapombe, si twende wapi? Hivyo. Kwa hiyo mimi niseme hivi, ifike mahali hata vijana wanajisikia vibaya. Leo hii ndo maana unaona migogoro, Kapombe asalimiani na nani, sio Mwenda, sio nani nani, kwa sababu ya nini, vitu kama hivyo. Ifike mahali na vijana ambao tunasajili wa enjoy. Mimi naamini mchezaji wa sasa hivi ukisema bwana kijana ambaye ana fikra kwenda kucheza mpira na kufanikiwa kwenda mbele, umwambie kuna Simba na Yanga unaenda wapi? Lazima ataenda Yanga, kwa sababu anajua Yanga nina uhakika wa namba. Yaani nikifanya tu vizuri, Mzize yuko wapi? Si huyo hapa, hey, imo kichwa unaambiwa kafanya vizuri. Mwisho wa siku Mzize ndani ya miaka miwili mitatu utashangaa tu klabu ya Yanga imefikia makubaliano na klabu ya Al Ahly, wamemuuza steka wao Mzize Haaland kutoka Mweza yule kule Baba Jeni, bye bye. Kwa hiyo tunajivunia hata sisi vijana wa Yanga tunajivunia kuipenda klabu yetu, kuanzia rais kijana unaongea naye, Ali Kamwe kijana, oa vipi, shwari fresh, lazima tuanze hivyo. Wachezaji wote pale wa Yanga ni wachache sana ambao mimi nikikutana nao nitawapa shikamoo, na hakuna kwanza. Maana wengi age zao ni hizo hizo tu za blaza blaza blaza, vipi, labda tu heshima tu ya hivyo. Lakini wengi vijana wenzangu wengine ni wazidi miaka, umeona ukikaa nao, kwa sababu mimi nakimbilia 29, wengi ni basi dogo tangu utankane unaweza hata ukamkolomea uniamkie bwana Movich mambo gani bwana fresh, ila anatoka hapa sasa twende Simba.
Kutana na Nkane pale Clement Mzize.
Kila mchezaji unakutana naye lazima utaanza shikamoo babu. Kila unayeanza naye unaambia hey, Saido si yule pale awe kinywele, unaambia kiasi kukanyoa mvi.
Kila mmoja anampa shikamoo. Bwana wewe. Alafu nimekumbuka ile mechi ambayo mlicheza nao Novemba 5 pale. Kumbe Fiston Mayele alikuwa anaifuatilia bana. Uliona ile clip yake?
Yes, umeona anavyokuwa anazungumza na baadaye zungumza na wachezaji wa Singida na nini akawaambia. Kwa hiyo lazima akaamka afu bwana Mayele bwana mwanangu, afu akasema nimeamka nimechoka kama nimecheza kwenye dabi vile.
Kina Deus Kaseke.
Sasa wewe umeiangalia umechoka, waulize ndugu zako, mtu ambaye akakimbizwa kutoka hapa mpaka pale, unaambiwa anakimbia, Kanu tu si Masai, unasema unapenda mbio, unakimbizana na Simba. Haya, Simba huyu hapo Pacome mkimbize. Mkafika katikati bwana, mshahara silipu peke yangu, Shabalala kaba. Wewe si dabi yako 25. Haya, huyu hapo anakuja. Unaambiwa watu wamekimbizana. Kwa hiyo unafika muda, umri yani siku zote katika mpira wa miguu unaona kabisa ni wachache sana ambao wameweza kujitunza na wanapiga kiwango kizuri. Sasa wapo wazee ambao wanajitunza, mmoja Thiago Silva, Cristiano Ronaldo, lakini Ronaldo wenyewe umeona katoka Uingereza kaenda kule kwa Arabu, lakini bado anakiwasha. Wakina Lionel Messi bado wanaviwasha, unaona kabisa wanafanya majukumu ambayo wakina Luka Modric unaona wanaviwasha. Yani ni wazee lakini unaona ila ni wachache. Yaani katika wazee hao ni wachache, lakini wazee wengi una bana, mimi ni staff tu mpira kwa uzuri na nini basi. Lakini ndio hivyo unaambiwa sasa hivi ukiwa unajua tu maneno ya Kiingereza vizuri, Objective, penetration, middle block, kazi unayo pale.
Kazi unayo.
Bunju pale wanatafuta, Bunju wanatafuta kocha pale.
Unaitwa. Ukijua Kiingereza tu.
Ndugu yangu, jifunze maneno ya Kiingereza. Sema tu objective. Yaani wewe kuwa tu hata na baskeli yako unapita pale unategea ukifanya mazoezi afu unapita pembeni pale unasema objective, objective, locomotive, si unafanya hivi, penetration, una kitu. Njoo, njoo tupeleke mpaka Januari tutatafuta kocha mwingine.
Lakini nasikia anayekuja hatari.
Kwani huyu alivyosema anasemaje? Huyu alivyokuwa amekuja. Kwanza Robertinho mbaya. Mimi binafsi tukiacha masuala ya ushabiki, Simba ni timu ambayo imebahatika kuwa na makocha wazuri kuliko hata sisi Yanga. Ukimtoa Profesa Nabi na Gamondi wa sasa hivi, hii miaka ya nyuma sisi tulikuwa tuna makocha ambao mwisho wa siku ni yeye ni kocha, yeye ni motivation speaker, mtu kama Zahera ni kocha, lakini sasa kutokana na matatizo tuliokuwa nayo yeye ndo anaambia jamani tucheze, jamani tufanye 1 2 3 na nini. Si wa kiwango kile, yani Zahera alikuwa sio kiwango cha Yanga, lakini alitusaidia. Simba walikuwa na makocha kina Gomez, walikuwa na kocha yule Kishingo yule, kulikuwa na kocha yule mwingine Uchebe. Umeona? Yes, ni makocha ambao wanakupa matokeo, ni makocha ambao ni wazuri, lakini siasa za mpira wa Simba wamesababisha makocha wamefukuzwa. Ukiuliza wamewafukuzia nini, kocha akakwambia mimi namtaka 1 2 3, huyu simtaki, huyu simtaki. Kosa. Kama wewe uingie mfumo wa chama, chama ingie mfumo wako. Sasa mtu anakuambia kabisa mimi kwa mpira wangu na mpira wa kisasa sasa hivi unakutana na mtu kama Aucho, box to box midfield, anakimbia kweli kweli, Chama akikimbia pale na pale, kwanza ana matege, hawezi kwenda. Mimi usimtaki, namtaka 1 2, ugomvi unaambiwa haiwezekani, si 1 2 3. Mwisho wa siku unapiga mark time. Yaani Simba wanachokifanya. Unajua mimi zamani tulikuwa tunatamba tu kawaida. Yanga tutachukua miaka 10 kama utani, ila mimi naamini kweli tunachukua miaka 10 kwa sababu tukiangalia wenzetu tunaokimbizana nao bado wana siasa za mpira, wanakusajili mchezaji kama Miquissone. Wewe niambie. Yaani tukiacha unafiki, Miquissone kaisaidia nini Simba mpaka sasa hivi? Hizo hela kuna wachezaji wangapi ambao ungemsikiliza kocha anataka bwana namtaka 1 2 3 ungeenda kuchukua. Sisi Profesa Nabi alituachia wachezaji ambao wanaenda kuwachukua. Baada ya kupata ofa nzuri na kuamua kuondoka tukamsikiliza, baba vipi? Unaitaka Yanga unataka kuondoka? Baba mimi nataka niondoke na okay sawa hamna shida. Umefanya hapa ametosha, nenda. Engineer anampigia, tunatafuta kocha. Maana kwenye kutuma CV mnajua jamani sisi tunamchukua huyu. Bwana Gamondi, unamtaka nani na nani? Akaniambia bwana mimi nimefundisha Wydad, najua soka la huku, najua soka la Afrika. Mimi timu yangu nataka icheze na viungo. Viungo wenyewe kama nani bwana? Kuna mtu anaitwa Max. Max yuko wapi? Yuko Kongo. Max unaambiwa kwa Max hata Simba wenyewe walikuwa wanamtaka kipindi cha kwanza. Lakini wamefika pale hivyo muangalia tu, hamna mchezaji kama N'Golo Kante. Jinsi alivyo ni akikaa hivi ukimuona Max, yani Max ukimtoa pale uwanjani ukiwa unatembea naye, unasema hamna mchezaji. Ila kocha kaona, sisi tukasema tusipishane na kocha. Kocha kuna kitu akiona bana Max poa njoo. Nani bwana kuna mtu anaitwa Pacome. Pacome yuko wapi? Yuko Ivory Coast, ni timu ya taifa Ivory Coast anachezea ASEC. Okay. Njoo. Niambie unamtaka mchezaji gani mwingine? Bana niboreshe fulani fulani na fulani. Hao waliokuwa wamewataka na wandani tumewachukua, na wengine ambao labda Profesa Nabi aliwaona wana kitu tukawachukua. Ndio hao ambao wametusaidia sisi, wachezaji wote ambao tumewasajili sisi wametusaidia. Leo hii Maxi ana goli 7, sijui ukimchukua Azizi sijui ana goli 7, Pacome ana magoli sijui nani. Haya twende kwa upande wao. Miquissone ana goli ngapi? Tuanze hapa na magoli ngapi? Akikimbia hapa na pale mapaja yanachunika, bonge unaambiwa kuhema anataka, kucheka anataka, kaanguka chini, watu wanachukua mali wanaondoka. Kocha kaondoka, Robertinho akasema nimesajili wachezaji 11 siwataki. Ila katika wachezaji hao 11 akasema sawa, mimi nimewapa listi hii, mmeletea hawa, haya. Mmeletea wangapi wameingia kwenye kikosi changu? Wawili tu, Chemaloni na Ngoma. Hao wengine mnafukuza tena 11, mnaleta tena 11. Sasa hiyo timu ndugu yangu mtapata wapi chemist? Mtapata wapi kushindana nato? Kwa hiyo kuna ile papato papato, kwa sababu hiyo timu kubwa kushinda unaweza, lakini bado ukitaka kuwa kwenye level za kimataifa lazima uache janja janja, tuwekeze.
Kwa mantiki hii ni kwamba bado moto upo pale pale kwenu nyinyi.
Miaka 10, yani mpaka Mama Samia ataondoka, atakuja mwingine, rais mwingine, tutaenda Ikulu we, tutamaliza. Yani mpaka kina Movich tutazeeka. Wao bado wanakimbizana kina Try Again na Mangungu. Sisi huku tunaweka timu yetu vizuri. Leo hii dabi imeondoka. Of course kweli kila mtu ana uchungu. Lakini ndo Baleke usiende kupiga picha, imekuwa kesi ndugu yangu. Kwani umepiga picha? Ah, blaza. Mchezaji siku zote, yani tuweke mchezaji siku zote. Wachezaji wako pale kwa ajili ya mchezaji anaweza kawa Simba, mchezaji anaweza kawa yule nani Morrison alikuwepo Yanga. Kipenzi katoka kaenda kucheza Simba. Utamwambia ana mapenzi na Yanga huyo?
Katoka Simba kaja Yanga tena. Utaombea na mapenzi ya Simba. Kwa wachezaji wako pale, wape mishahara yao, wafanye vizuri basi. Ikishaisha wale ni ndugu, waendelee na mambo yao.
Kwa picha muhimu.
Ape wewe.
Isizue mjadala.
We Wazizi ukakaa pale, Max kakaa pale, yeye hataki kwenda duniani. Kwa sababu Baleke atasema na kitu gani? Lakini akikaa na mafundi kama wale, watu wanaweza bwana yule naye nani pale? Bwana yule bwana Baleke.
Kumbe maana yake anataka platform pale.
Kaka ile Yanga ile hatari. Yaani ukikaa na mchezaji yoyote tu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwa sababu kama kweli mna uchungu viongozi wenyewe, kama kweli mnabidi mwanzishe kwamba jamani sisi tumefungwa na goli 5, tuna uchungu, hatuchukui mshahara miezi mitatu. Tunaacha huo mshahara, tutafanya vitu vingine. Haya, mambo kama leo hii jana tumeona tulikuwa watu tunapiga supu. Kuna washabiki wa Simba wamekuja. Ila kuna watu wana mind, kwa nini umeenda? Ha, kaka, nimefiwa ndo nsile. Umeona wapi? Mtu anafiwa, msiba unaisha, utaenda, machungu atapotea, maisha mengine ya kibinadamu yanaendelea. Kwa kufungwa goli 5 mimi nisile, Yanga wameweka nyama tena tamu namna ile ming'ombe ya Paul Makonda iweka pale, mimi nisiende kule kwa sababu nimefungwa. Hamna mpira huo.
Ni mkawakaribisha wa kutosha jana.
Wamekuja wengi kweli kweli, yes, hatari. Aha.
Sawa bwana Movich, tukimaliza hapo tukizungumza tutaongea.
Ah, naam. Okay.
Cha kufanya hapa bwana, tuisubirie ile siku ambayo watu wanaisubiria kwa hamu. CR Belouizdad, tuone kwamba mambo yatakuwaje, lakini pia mechi dhidi ya Al Ahly tuone mambo yatakuwaje.
Lakini yes, hapo hapo tugusie kwanza kimataifa ni kwamba tarehe 2 itakuwa ni mechi yetu ya kwanza kucheza nyumbani. Yes, lakini itakuwa ni mechi yetu ya pili kwa sababu tutakuwa tushatoka Algeria, tunakaribisha Al Ahly. Ni moja kati ya mechi ngumu, lakini ukitaka kujua hii mechi tunaenda kuimaliza vipi, msemaji wetu na uongozi wa Yanga wote umesema kwanza viingilio vitakuwa rafiki, kwanza shilingi 5,000. Maana yake nini? Tunahitaji wana Yanga wengi kufika pale uwanja Benjamin Mkapa kuisupport timu yetu. Tukishakuwa wengi tunawavuruga wale. Alafu kitu kingine kwa Yanga hii ambao uwekezaji wake umeenda, Al Ahly ni timu kubwa sana brother. Wamesuluhu na Simba, it's okay, lakini yani kusuluhu na Simba na sisi kumfunga Simba goli 5 haitoi uhalisia kwamba Al Ahly sio timu nzuri, sio timu kubwa. Al Ahly timu kubwa brother. Baba wa Afrika ni Al Ahly, uwekezaji wao. Mtu anawekeza bilioni 3. Wewe niambie timu gani hapa mwenye uwezo huu East Africa yetu hii mwenye kusajili mchezaji wa bilioni 2, bilioni 3? Bado Yanga itakuwa timu ya kwanza, lakini sio kwa miaka hii, miaka 10 mbele huko, miaka 3 mbele, miaka 20 labda mbele au 15 mbele, kwa sababu tayari uchumi wetu utakuwa umepanda na maisha mengine yatakuwa yamepanda, kwa sababu hela kila siku inakuwa inapanda na tunaenda huko. Lakini Al Ahly wanasajili wachezaji wao na wanaweza kuuza wachezaji wao. Kwa hiyo ukiangalia tu aina uwekezaji wao, ukiangalia tu historia ya timu yao, unaona ni wakubwa. Sasa tunaenda kucheza kikubwa. Msimu uliopita tumepata ukomavu mwingi sana kutoka kwenye mechi za kimataifa ngazi ya shirikisho. Tutatumia ule uzoefu ule kucheza katika mechi hizi. Sisi tuna bahati nzuri ya kupata matokeo away kuliko tukiwa home. Hilo la kwanza, lakini la pili, sisi level zetu kuvuka hapa, tunavukaje? Kwenye game zetu hizi za kimataifa kwa nyumbani, ni lazima tuhakikishe tunafunga yoyote anayekuja, tupate pointi zetu 9 kwanza. Hizi nyingine zitakuwa za nyongeza, kwa sababu sisi hata mwaka jana kwenye makundi hakuna mwana Yanga yote ambaye kwa anajua Yanga tunaenda kuongoza kundi, hakuna. Ila tulikuwa hapa nyumbani unakula 9, tumepata pointi zetu 9, kule sasa ndo tunaenda kupata pointi zetu Bangaye Bazee, tumemaliza na 13 wa kwanza. Kwa hiyo hata kwenye kimataifa, kwenye hii klabu bingwa hivyo hivyo, hapa kwa Mkapa tuna 9 zetu. Huko kwingine Al Ahly kakaa vibaya kwao kule, Musonda kichwa imekaa tena, tuna defense vizuri, tunacheza mpira mzuri, kwa sababu Yanga sasa hivi hatu defense, ku defense kwetu ni kuchezea mpira, kushambulia vizuri, tukafanya block zetu vizuri, tukapata matokeo mazuri, tunarudi zetu hapa tunaongoza kundi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, majuzi wakati nimeenda Tanga kuangalia game na Coast, nilipata bahati ya kutembea halmashauri ya jiji la Tanga na nikakutana na mkurugenzi wa jiji la Tanga, Mheshimiwa Saidi Majaliwa. Ni mwananchi lakini pia ni katibu wa mpira katika wilaya ya Karagwe. Ni mwaya mwenzangu kwa maana hiyo. Lakini katika kupiga tu zile story akatoa, na nilikuwa na kundi langu la Yanga Friends Forever, akasema jamani, mkiona timu imesimama ujue kuna mtu kaumia. Kuna watu wanaumia kipesa, kuna mtu acha hizo pesa, maana unaweza ukatoa pesa ukaenda kulala. Ila kuna mtu zile pesa anahitaji akili nyingi sana ahakikishe kwamba zile pesa zinazunguka vizuri, zinachukua wachezaji vizuri ili timu ilete mafanikio, pesa zirudi. Mtu huyo ni nani? Engineer Hersi Said anaumiza sana kichwa chake. Kwa hiyo akaomba, akaniambia Movich, wewe unaongea sana mashabiki wengine. Na mimi kupitia Mpenja TV naomba nizungumze na mashabiki wengine. Tumeombwa tumsupport Engineer Hersi. Kumsupport Engineer Hersi sio kukaa kwenye maiki kama hivi kumpigia Makofi. Ah, engineer unajua, engineer mwamba hakuna usapoti wao utakuwa ni unafiki. Ili tumsupport Engineer Hersi na uongozi wa Yanga, moja, tujisajili katika kadi zetu za wanachama; mbili, tununue jezi zetu original katika maduka ya GSM na maduka yetu haya ya Yanga; lakini tatu, twende viwanjani; nne, tulipie katika app zile za Yanga. Hizi hela zikiingia kule, leo hii akina Azizi, wakina Max, sio wakina nani, tunaona anaweka bleach. Ile bleach yenyewe hela. Mtu anaweka bleach 500,000, ile kuweka bleach tu 500,000 unaitoa wapi? Lakini sisi tunapotoa hizi hamasa bwana, jamani, tunaenda kule, timu imeenda Mwanza. Hata kama wewe huwezi kwenda Mwanza, lakini Movich anaweza kwenda Mwanza, msupport aende, tukashangilie timu, tufike pale tununue kadi zetu vizuri. Kwa hiyo hivi vitu vyote ndo maana halisi ya kuisupport timu yetu Young Africans. Kwa mimi niombe mashabiki wote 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 wa Yanga ambao mnaniangalia ndani ya Dar na nje ya Dar na nje ya mikoa ya Dar es Salaam au nje ya Tanzania na duniani, maana YouTube inafika sehemu mbali. Tuisapoti klabu yetu ya Yanga, tumsapoti Engineer S Said. Leo hii Engineer S kaenda South Africa brother. Nilikuwa sijaliongea hilo. Yuko South Africa anatafuta connection. Japokuwa matokeo yale viongozi wa rais wa CAF na rais wa FIFA wanayajua. Lakini walipokuwa wanafiki wakamuuliza, bwana, nilialikwa siku ile nguvu moja. Hivi wale nguvu moja mliwapiga ngapi? Engineer akasema 5. Yule rais wa FIFA ana kipara lakini katafuta nywele akasema mama yangu we, nguvu moja kala 5, ambiwa eh. Lakini hayo yote ni kwenye masuala ya utani. Ila engineer, timu inapofanya vizuri, angekuwa kiongozi mwingine mwenye kujimwamba fire, na naongoza kundi, naongoza ligi, niko vizuri, nimpiga mtani goli 5, nkalale zangu mimi Kigamboni, na utaniambia kitu gani? Lakini kuna hapa bado naenda South Africa, kafika pale Kaizer Chiefs, kaingia tu kwenye vyumba, kwenye uwanja wa mazoezi. Kila mchezaji wa Kaizer Chiefs anapiga dada na mbele engineer. Hey, unioni hivyo?
Aonekane.
Unioni? Unioni? Achana Skudu na mimi tena. Yule striker hao Chivaviro anaambiwa hebu pigeni cross mipira 10 yote anaitia nyavuni engineer. Januari sio mbali hapo engineer, nimekosea njia, tunaweza kwenda kule.
Kila mmoja anatamani nafasi.
Yes, kwa hiyo tunatafuta connection ambazo zitakuja kutusaidia na tunaenda kusajili wachezaji wazuri. Na mimi nisipokuwa na kifua, samani engineer, kuna mchezaji mwingine anatoka ASEC. Unajua ASEC Yanga B, kuna kifaa kingine Januari.
Kinakuja.
Sisi tunataka kimataifa. Yaani huyu kapigwa 5. Kama atapata kili vizuri, zile bakola 5 zinarudi, kwa sababu Yanga ni dokta ambaye anatibu kutokana na matatizo yako. Kwa hiyo wewe Simba ulikuwa na matatizo sugu ya UTI, na dawa ya UTI ni Azuma, na sindano 5 ukazivumilia. Kwa hiyo kajiandae vizuri. Ukileta masiala unakutana tena na Yanga ambayo imeboreshwa, iko vizuri, utakula goli 10, mwisho wa siku itakuwa ni aibu.
Bwana, kila la heri.
Poa poa.
Smart Football Fan, shabiki wa Young Africans anamaliza hivyo huku akitamba kuelekea katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika ambapo wataanza mchezo dhidi ya CR Belouizdad, alafu watakwenda kuanza mchezo mwingine kwa hapa nyumbani Disemba 2 katika dimba la Benjamin Mkapa, watamwalika Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Umeweza kumsikia hapa, lakini pia na yale ambayo anatamba nayo. Mimi naitwa Jadu, nipo na Bruno Kalolela.